Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana Global Link kwa juhudi hizi ambazo wamezifanya za kuweza au walikuwa wakiendelea kuzifanya, kwa sababu hizi hazikuanza mwaka huu, wamekuwa wakizifanya kwa muda mrefu, kualika wenye vyuo mbalimbali vya nje, India, Malaysia, China, hata na vyuo vya Afrika kuweza kuja kuzileta huduma zao uso kwa uso na wanafunzi. Ufaulu umeongezeka na wanafunzi wamehamasika sana. Unamkuta mtu hata kama amefeli kwenye darasa la 12 basi yuko tayari yeye kutafuta njia nyingi, kurudia mitihani, kufanya diploma, lakini at the end of the day hakikisha kwamba anaingia chuo kikuu. Na hii inasaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wa kutosha ambao wataweza kuingia katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Nafikiri awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunaona uchumi unavyotanuka na maeneo mbalimbali ya kiuchumi yanavyoweza kushughulikia. Ukiangalia kwenye uchumi wa buluu, kwenye sekta za utalii, kwenye sekta za uvuvi, kwenye sekta za kupanda mwani, kwenye sekta za kutafuta mafuta baharini na kadhalika, umekuwa ukitanuka sana. Lakini hata na maeneo mengine ya kibiashara nayo yamekuwa yakitanuka, imekuwa visiwa vyetu vinafunguka. Nafikiri tumesikia kisiwa cha Pemba sasa hivi anataka kiwe kinafunguka kiutalii, kifunguke kiviwanda. Tayari kumeanza kuwa na viwanda mbalimbali vikubwa kule. Kuna viwanda vya maji vimeanza kujengwa, karibu nilitembelea mimi, kuna viwanda hata huu vya kusindika mwani. Baada ya mwani kuvuna kutoka baharini ukauza kama vile ulivyo, sasa hivi unautoa baharini unaupeleka kwenye kiwanda, unausanifu, unaupeke, alafu unauza ukiwa na thamani nzuri zaidi. Kwa hivyo unakuwa ume add value. Sasa kuongezeka kwa hivi viwanda kunahitaji wataalamu, na ni busara kwa nchi kama hii kuwa na wataalamu wazalendo. Kwa hivyo wataalamu ndio kama hao ambao tutakuwa tunawatayarisha baada ya miaka 3, miaka 4 wanakuwa wanarudi nyumbani na wanafanya kazi vizuri. Kwa hivyo ni kitu muhimu kuwa na wataalamu, na especially ukaweza kuzalisha wataalamu wazalendo ambao ni wazaliwa wa hapa, wamesoma na wakaweza kuja hapa nini. Sasa kuja kwa hao hivi vyuo vya nje kinatusaidia kupata mix ya taaluma, kwa sababu tunavyo vyuo vyetu vya ndani, lakini tunahitaji kufanya kazi au kufunguka, kufanya kazi na taasisi za nje, kufanya kazi na makampuni ya nje. Kwa hivyo wanapotoka wakaenda nje wakakuta jinsi gani wenzetu wanavyofanya kazi, wakapata ile taaluma, wakapata uzoefu, na pengine hata wakapata nafasi za kufanya kazi kule kwa mikataba. Baadaye wanaporudi huku inakuwa wanakuja na ile taaluma waliyopata kwenye vyuo, lakini vile vile wamepata na uzoefu wa kazi. Sasa ile ukija ukichanganya na hii tunavyofanya hapa, matokeo yake unajikuta kwamba tunakwenda haraka haraka na baadaye tunaweza kupata maendeleo mazuri katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi naunga mkono sana ili zoezi la kutuletea hawa washiriki au wamiliki wa hivi vyuo na hizi huduma ambazo zinazotolewa. Nimesikia leo kwenye maredio na nimeona mwenyewe kwamba mtu unakuja una apply hapa hapa na unapata admission yako hapa hapa, provisional unakuwa tayari unayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo havichukui hata muda kusubiri, tofauti na ile miaka ya nyuma, pengine unaomba ukafanyiwe tathmini kwanza alafu ndio ujibiwe. Kwa hivyo hili niwaunge mkono na niwapongeze sana. Kwanza niseme kwamba soko la wanafunzi ambao lipo hapa ni kubwa. Kama nilivyozungumza, tuna wanafunzi wa diploma waliomaliza wanataka kwenda vyuo vikuu, kuna wale wa form 6, na bado hatujaweza kukidhi sisi kama ni Loan Board ya Zanzibar, hatujaweza kukidhi kwa 100% mahitaji ya vijana. Kwa hivyo zinapotokea facility kama hizi kwenye maeneo mengine, mabenki hayo, mifuko labda hii ya ZSSF na NSSF na kadhalika, inakuwa inasaidia na tunakuwa tunasaidiana kwenye kuhakikisha kwamba hili soko la vijana wanaohitaji kujiendeleza, basi zile huduma za kuweza kuwapatia pesa kwa ajili ya masomo yale zinakuwa zipo. Kwa hivyo hili mimi niunge mkono, ni wazo zuri na ni utaratibu mzuri, na niombe hata na mabenki mengine kwamba wanaweza wakaanzisha huduma kama hizi. Unaweza ukaingia mikataba miaka 3, unaweza ukaingia mkataba kila mwaka. Wanafunzi wapo na wanakuwa na uhakika wa pesa, na isitoshe sio kwenye kuchukua mkopo tu, lakini inasaidia hata mabenki yanaweza kanegotiate na vyuo. Chuo ukimwambia kwamba mimi nitakuletea wanafunzi 50, ni wholesale business ile ambayo upande mmoja au mwingine inakuwa anaweza akakupunguzia ada. Kama alikuwa anachaji shilingi milioni 2.5 kwa mwaka, akikwambia mimi ukinipa wanafunzi kwa pamoja Nitakuchaji milioni 2, basi tayari pale utakuta gharama zimepungua na yeye ana uhakika kwamba mwaka huu utampelekea wanafunzi 50 kwa pamoja. Kwa hivyo mimi ni waunge mkono na nimefurahi sana kuona kwamba Amana wamejichomoza, na tuyaombe na mabenki mengine ambayo tayari yana fedha za kutosha, NMB, CRDB, tuna benki karibu 40 hapa Tanzania sasa hivi. Kwa hivyo hii nafikiri ni eneo jingine ambalo nalo wanaweza wakalifanyia kazi na tunaliunga mkono kwa sababu wao watakuwa pia wanaisaidia serikali. Loan Board kwa upande wetu sasa hivi unakuta kwamba source ya pesa zote ambazo tunazitumia kukopesha zinatoka serikalini, karibu 100%. Zilizobakia labda hizi za scholarship maeneo mengine. Sasa ni mzigo mkubwa, na ukiwaangalia kwamba kila mwaka unaongezeka. Mfano mzuri mwaka jana tuliomaliza wa 22-23, sisi tulikuwa tuna bajeti ya wanafunzi 1800, lakini alipotoka matokeo wanafunzi ambao wamefaulu wako karibu 3800. Kwa hivyo unakuta almost karibu nusu ya wanafunzi walikuwa wanabakia bila mikopo. Sasa kuwepo kwa facility kama hizo inakuwa inasaidia. Kwa hivyo mimi nitoe hamasa kwa wanafunzi kwamba pamoja na wazee, kwa sababu wanafunzi wao wanakuwa pengine wanachelewa kuzipata hizi taarifa, lakini wazee wanaweza nao wakazitumia huduma kama hizi kuhakikisha kwamba wanasomesha na wasizione kwamba labda ni ngeni. Nchi za wenzetu hizo ndio huduma. Ukaenda China, mzee anakwenda kuchukua mkopo wa mtoto wake, dhamana ni mzee na kila kitu anapokea mzee na kisha anasomesha.